Tunaenda nikutana na shie.
Nimefanya kazi ya kubeba bizalu. Hii kazi haina ya kufurahia, sababu ni kazi ya mateso. Tunateseka sana, tunasufrire sana.
Tunasema jambo mpendwa mtazamaji wa Elila TV. Mpendwa mtazamaji, na kukaribisha kwa mara nyingine tena kwa siku ya leo kwa kuungana pamoja nami kwa kipindi ya siku ya leo, kipindi ambacho itakuwa imeongozwa nami Elizabeth Mazambi. Iye pamoja mnakuwa mnatazamia ni Elila TV ambapo tunakuwa tunaripoti ndani ya nchi ya DRC jimboni Kivu la Kusini. Hapa tunakuwa tarafani Mwenga, na leo tumeamua kuja kutembelea mama ambao anakuwa anafanya kazi ya uchimbaji madini, ile hao ni wamama. Tunatamani kujua anafanya hiyo kazi namna gani, na ni wamama ambao wanakuwa wanajiita jina ya Bamama Vodo Mumayasa. Mtakuwa mnasikia yote yote kitu yote ambayo itakuwa imeendelea mtayatambua katika kipindi hiki ambao nakukwambia uweze kutukopa sikio, vile vile uweze kututazama vizuri. Okay, mpendwa mtazamaji, kama nilivyokuambia mwanzo, kama leo tumekuja kuongea na wamama ambao wanafanya kazi ya uchimbaji madini. Mama atakuwa anajitambulisha kwa majina ya kwako. Jambo.
Mimi naitwa kwa Wabiwa Mari Balolwa.
Okay, sisi ni wa journalist ama wapasha habari wa Elila TV. Tunapenda kujua nini kama vile wamama mnafanya kazi gani huku manafasi ya uchimbaji madini.
Sisi huku tunachimba madini, tuko ba mama Vodo Mumai. Tunalogota ile mamajiwe, tunalogota mabichanga. Lakini kitu inatugandamiza huku, bapapa be baluza mashini huku banatugandamiza sana. Abatusagiake tena, wanaanza tukatala, wanaanza saga tu biabo, kutupandishia bei, maana basha tuona sa vile venye atufae mudunia. Na njo kitu inaturegeza, inatutia moyo, inafadhaika sana.
Kwa hiyo mnapo uliokota hii majiwe mnakausha, mnafanya sana namna gani pour que mupate ile quelque chose?
Shie tunalogota majiwe, tunakausha, tunasagisha, tunasukula mumai, tunapane, tunapata gisi ya kupata ile matiere, tunaenda changer kusudi tupate nani quelque chose ya batoto. Sasa kwa leo wanatugeukia, hatuna tena nafasi ya kusagishia. Tunaweza panda na she tupate mashini zetu she ba mama akibukila. Tuanze kuwa nasagisha kwazo, labda na she tutajidefendre hata maisha.
Donc inawezekana kwa hivi mnakuwa mnalokota mnatwanga tena nyinyi peke, hamna mashine ya kuisa.
Ndiyo tunaanza tu tuangaka, atujue kama tufanye nini na atupate tena kitu.
Kwa hiyo unaweza ukatoa ujumbe gani kwa watu ambao watakuwa na kutizama kwenye media ya kwetu?
Mie ujumbe naweza sema batusaidie sana, batupatie na shie mashini. Shie ba mama akibukila tunatesekana, manake banatugandamiza sana benye mashini huku Kibukila. Abatusagie tena, banaanza saga byabo, shie tunakuwa penalize. Hata chakula tunaanza kosa ya watoto kukula munyumba. Njo vile tunaomba wa roho ya huruma tusaidie na mashini.
Okay, asante sana. Tutakuwa tunaongea na mama mwingine hapa. Mama, unaitwa nani?
Mie jina langu Misanzila Bibi na Lwango Mwizalugulu wa kukamilika. Tena niko Nyasa mama mjane.
Okay, unaweza ukaniambia nini ambayo inaweza kukupuse pour que ukifanya hii kazi?
Maisha magumu, kuteswa kwa kukulisha batoto ni maisha magumu. Na ya pili tulikuwa tunasagisha kumashini yabo, lakini leo balienda renyo lenyo bakatupandishia bei kule vile kulenyo sisan kilo moya inakuwa kumiliale 8. Tutaipata wapi kwa sie bazane benye hatuna nguvu? E Mungu, we Mungu mteteazi wa haki, gusa kuwaba batazili batuzie masini kuzina ya bamama Vodo Mumai Kibukila Minyangara.
Eske na kazi hii kabisa inakuwa inabasaidia kabisa kimaisha?
Mwanzo mwanzo tunapata ile sani ya unga, lakini leo balisa pandisa bei na sani ya unga tena hakuna. Tukipata ile nani amusale moya mbili mna benye masini banabeba yote, batuzie masini musaada. E Mungu wa haki, tutetee kuaba kwa hii communication siwe zina yabo. Nikumbuse tena communication yenu mama.
Si ni Elila TV.
Elila TV, mutuzie masini, masini tunateswa kwa miaba ya bamama Vodo Mumai Kibukila.
Okay, asante. Nadhani wapendwa wasikilizaji, wapendwa watazamaji, mnakuwa ni peke mnaona namna gani wamama wanakuwa wanahangaika, wanateseka, wanakuwa wanatafuta hii maji, wanailokota mumaji, wanakausha mena porque pia waisage na kuwa vigumu. Habana mashine ya kuwasaidia kuyasaga. Okay, tunaendelea tu na maulizo ya kwetu, tutakuwa tumeendelea hapo baadaye. Okay, mpendwa mtazamaji, tunaendelea tu na kukamata malalamiko ya wamama ambao wanakuwa wanafanya kazi hii. Tutaendelea tu na malalamiko, tutakuwa tunaongea na mama hapa. Ulisema kama wewe ndio unasimamia hii kundi ya Mama Vodo Mayeske. Unaweza kunipatia nambari yako ya simu? Kuna mtu ambaye anaweza penda akakuoji, akutambue vizuri, anaweza akawatambua namna gani?
Ndio, namba yangu ya simu 09 51 71 23 77.
Unaweza kurudilia tena kwa sauti kubwa?
Namba yangu ya simu ni 09 71 51 23 77.
09 71 51 23 77.
Ndio.
Okay, asante sana. Jambo, jambo mama yetu.
Jambo sana, jambo sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa kwa jina la Mazambi Mweshi.
Mazambi.
Mweshi.
Huku maeneo ya nafasi ya uchimbaji madini, wewe kama vile mama unapatikana huku kupitia kazi gani?
Ndio. Mimi napatikana huku, mimi nakuwa mbebaji, niko wa kubeba.
Huku wa kubeba.
Ndio, ndio kazi mimi natumika.
Na kwa nini ulipendaka kufanya hiyo kazi wewe kama vile mama? Naona kabisa ni safari ya ndefu, vilima ni mengi, ni kazi yenye haiko vizuri kwa wewe mwanamke. Nini ambaye ilizaka kusema ukifanya hiyo kazi?
Maisha magumu.
Maisha magumu.
Ndio.
Na unafanya hiyo kazi namna gani?
Hii kazi mimi natumika hii kazi kwa kusaidia tu jamaa.
Unakusaidia jamaa. Na ugumu gani mnawako unapitia kuhusu hiyo kazi?
Ndio. Kazi ni ngumu dada. Tunatumika tu juu ya maisha mbaya, me iko ngumu.
Kazi ni ngumu.
Ndio.
Okay, unaweza kuwa na ujumbe mwingine ambao unaweza toa kwa watazamaji ambao watakuwa wanakutazama.
Ujumbe tu ndeza sema batusaidie juu kazi iko ngumu na ni kazi ambayo achie banamuke.
Kila siku mnakia fanya hiyo kazi?
Ndio, tunakia kila siku.
Kila siku.
Ndio.
Donc wakutaka kubakia kubaangalia huku anakia tuna adresse ya huku ni ngambo gani?
Kila siku atakuwa akipita Kibukila.
Huku ni Kibukila. Okay, asante sana.
Merci.
Nimetia tu mundani. Okay, mama yetu tunasema jambo.
Jambo sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Bisungwa Germain.
Bi Sungwa Germaine.
Ndio.
Hapa ni eneo ya ngambo gani?
Kibukila.
Hapa ni Kibukila, fasi ya uchimbaji madini. Na kuona kama vile wewe ni mwanamke, ila kazi ya uchimbaji madini tunaona tu ni kazi ya wanaume. Sasa wewe vile kama mama, lengo gani ambayo ilikutumaka ukifanya hiyo kazi ya uchimbaji madini?
Juu ya kuona hapa kwetu Kamituga hatuna kazi, zitia mkazi ya kuchimba madini me mwae pia hatuna hatuwe kama tufe nini, ndio maana tukazitupa mwa hii kazi ya kuchimba madini.
Ndio unajitupa. Na ulianza hiyo kazi ya uchimbaji madini unakuwa na muda ngapi?
Nilianza hii kazi niko na miaka 16 hadi sasa niko kwa miaka 35.
Unafanya tu hiyo kazi. Eske unaweza ukatuambia ugumu gani ambao unakuwa unapitia kuhusu hiyo kazi depo hapo ulipoanza mpaka sasa mnakuwa mnaendelea namna gani?
Magumu ya hii kazi, hatuna mashini. Tunatumika hii kazi me hatuna mashini, benye mamashini biko atusumbue. Njo magumu ya yetu.
Donc mnafaka mnalokota, mnakausha, après kukausha mnafanya namna gani?
Tukimaliza kausha tunasaga kwa mashini ya batu.
Mashini ya batu. Na sasa mnapokuwa mnaenda kufanya hiyo kazi ya kusakisha kwa mashine, bana wachukuliaje na kule?
Tukisaga kwa ile mashini tunakuwa na dépense ya mingi. Juu tunalipa franka za mingi. Huko sasa tutasaga na makuta yote na bakilia kwa mashini.
Kwa hiyo basi unaweza kuwa na ujumbe gani ama unaweza kuwa na maonyo gani ambayo unaweza toa kwa watazamaji ambao watakuwa wanatutazama?
Maonyo yangu batusaidie na shie na mashini. Jua tu nengine kazi mebaki tuletea mashini itatusaidia.
Donc nyinyi ba mama gani wa kupenda kuwajua vizuri, nyinyi ni wanani?
Ba mama Vodo Mumai,
Ba Mavudo Mai, eneo ya wapi?
eneo ya Kibukila.
Okay, asante sana. Jambo mama yetu. Jambo mama.
Jambo sana.
Sisi ni watazamaji, watangazaji wa Elila TV. Ujiangalie bio, usijiogope, niko tu mwanamke sana we. Asa utajitambulisha tu kwa majina yako. Unaitwa nani?
Naitwa Bitendano.
Unaitwa Bitendanwa. Wewe kama vile mwanamke na wewe unafanya kazi gani huku fasi ya uchimbaji madini?
Tuwachimba madini tu.
Huko achimba madini. Mnaichimba hiyo madini namna gani? Ile ndio tunapenda tujue hiyo madini mnaichimba namna gani?
Tuona tuna lokota lokota.
Mnalogota logota tu. Na mnapomaliza kuogota mnafanya kazi gani tena?
Tunakusagisha tu.
Mnasagisha, na mnaposagisha hamna ugumu fulani fulani ambao mnakuwa mnapitia?
Hapana.
Unaweza kuomba si unaweza kuwa na ujumbe gani ambao niziomba kwa wakuu viongozi?
Batusaidie tushe ba mama bachimba madini bakwenda na hangaika hangaika tu, hatuna pesa ya kutanani ya kuchuruza.
Hamna pesa ya kuchuruza usi mashini mnaipata kwa urahisi?
Tunasagishaga deni, tukipata tunalipa, tukikosa banatusamee.
Okay, asante sana. Jambo, jambo dada. Nitaongelesha kadogo tu. Usiniogope, niko tu mwanamke sawe. Mimi ni mtangazaji wa Elila TV. Asa leo tumeamua kuya kuja kubatembelea ili tujue mnaendelea namna gani. Ili utakuwa unajitambulisha tu kwa majina ya kwako ili watazamaji wapate kufahamu vizuri. Unaitwa nani?
Naitwa Kungwa Wilonja.
Unaitwa Kungwa Wilonja. Unafanya nini huku kwa sio uchimbaji madini?
Tuko nasomba ndio bizalu.
Huko wasomba bizalo. Mnaisomba namna gani?
Tuko nasomba 5 kilo 8000 francs.
5 kilo 8000 francs. Na kwa nini tu ulipendelea kufanya hiyo kazi ya kutesa mwili? Ulipendelea kuifanya juu ya nini?
Kukosa kazi mdunia.
Kukosa kazi mdunia. Na mnapofanya hiyo kazi ya kusomba, eske mnaifanya juu ya nini? Nyo napenda nijue.
Tunaifanya ja kusaidia watoto kulipa masomo.
Kulipa masomo, hiyo si chakula. Na hivi na depuis hapo mlipoanza hiyo kazi mpaka hivi, tunapenda tujue ugumu ambao mnakuwa mnapitia kwa hiyo kazi.
Ugumu tunapitia kwa gisa tu nyingine kazi ya mikono, ndio tunapenda tukue nyingine kazi kutushindia hii ya kubeba mizigo.
Na kwa mfano unaweza mkono nyingine kazi gani kuacha hiyo ya kubeba mizigo?
Kusuka, kushona.
Kwa hiyo unaweza ukatoa ombi gani kwa wakuu viongozi au kwa watazamaji ambao watakuwa wanakutazama?
Tunapenda hii nchi yetu ikuwe ya amani ya kututumia kazi ya mikono, iko kazi ya wanawake hii. Ikuwe kazi ya kututumia sa vile kushona, kusuka. Isingelipendeza mwanamke atumike kazi ya oro. Kukosa kazi ndio maana natuma tunatumika hii kazi.
Na mnapofanya kila siku nakuja kufanya hiyo kazi,
Kila siku tunapokuja kufanya kazi kwa gisi mwingine tunaona tutashinda vile na hatuna ya kusaidia na watoto.
mgonjwa wake
Tunagonjwa.
hata mnagonjwa mnajikaza tu kukuya ili kesho tuna.
Hata tunagonjwa tunajikaza kukuya juu tu tupate sombe ya watoto.
Kwa hiyo poleni sana, Elila TV nakwenda wapongeza vraiment, pole sana.
Asante sana.
Okay, mpendwa mtazamaji, unakuwa unaona wewe peke unajionea kwa macho namna gani wamama wanakuwa wanazungumza kuhusu maisha magumu ambayo wanakuwa wanapitia huku maeneo ya Kibukila, mama wanakuja wanaamua wanasomba masaa kilo ya majiwe, kazi yenyewe haifai kwa wanawake. Mtakuwa mnatambua mengi kabisa, kwani tunaendelea tu na kwenda na hoji wa mama. Jambo mama, kwa majina unaitwa nani?
Jambo sana. Naitwa Mombi Mapenzi.
Maombi Mapenzi. Tunapenda nawe tujue wewe kama vile mwanamke tunakuona hapa fasi ya uchimbaji madini. Unakuwa unafanya kazi gani?
Nauza majiwe na kuanikaka na kusaga, ndio kazi mimi nakia fao.
Unaonika na kusaga. Na kwa hiyo mnakuwa mnapitia ugumu gani mnapofanya hiyo kazi?
Tunapitia magumu ya kusaga tu, kuanika, kazi ya kuanula na bei inatupandia mashinji, nyo magumu inatutesa huku Kibukila ile.
Kwa hiyo unaweza kuwa na ombi gani ambao unaweza kutoa kwa watazamaji ambao watakuwa na kutazama nafasi yote ulimwenguni?
Yandeza sema Mungu atusaidie kwa hayo. Babosi yetu watushushie bei huku kumashini. Juu huku tu kwa chimba hii majini na hakuna oro ya ajabu. Majini iko mingi lakini oro iko kidogo. Lakini babosi yetu hawapende vile tuko na nasagia kwele bei tulikutana nao wanatupandishia bei sana. Ndio zaidi muhimu mie malalamiko yangu ndeza sema kwanza watusaidie kutushushia bei.
Okay, na wewe kama vile mwanamke, eske hii kazi kabisa unakuwa unaifurahia kuifanya?
Ndio mateso ya tuko nayo hii. Mmefurahia.
Unaifurahia?
Ndio inanitia. Sina ingine kazi.
Okay, asante sana.
Minjo Sofia Mama Berna.
Sofia wa Maberna. Huku kuna nafasi ya uchimbaji madini, unakuwa unakuja kufanya kazi gani?
Shie tunahangaika juu ya habari ya maisha kuteseka. Ya kwanza tu tunahangaika kusomesha watoto. Tunatoka tupande kwa Kibukila tukiwa hangaika kukia fiko kutumike babose yetu banatugandamiza sana. Kila mwezi na yake bei. Unaenda kuta tuko na saga 5 kilo mwa 3 mishale. Ase tuanze lipia 5 kilo 50,000 francs. Njo hivi tunawaomba, tunawasimu tusaidia na kutusemea. Juu ya nini? Hatuna mwanzo, hatuna mwisho, hatukusomaka hii kazi yetu na shinjo maarifa yetu. Njoko na tusaidia na shi tusomeshe watoto na kukulisha watoto, tunateswa.
Kwa hiyo ila ugumu gani mnakuwa mnapitia mnapolokota maibu, mnaanika, mnakuwa mnapitia ugumu gani?
Magumu ya kuteseka sana tangu asubuhi tatoka mkitanda 6 6 ya 6 tunateseka sana. Jua tatuanzia ko mvua na tupiga buterezi bisike mawe tunaanguka, mateso mingi misala moya wetu wanakufa na njala, mateso, magonjwa, mpaka hivi hatujue malalamiko tuibebe wapi.
Pole sana wamama, kwani unaweza kuwa unaweza omba nini kwa mtu ambaye anaweza, kwa watazamaji ambao kwa tutazama, unaweza kuwa kawaomba nini?
Kwa nyie mnacha tuangalia,
Kwa watazamaji ambao wanakuwa wanatutazama, wewe kama vile mama ambao unafanya hiyo kazi, kazi yenyewe haiko vema sana kwa nini wa mama, unaweza kutoa ombi gani kwa watazamaji ambao wanakuwa wanatutazama?
tunaomba tu msaada kabambi ya kutusaidia kusudi na shi tupumzike na hii kazi gisi tunahangaika tunateseka sana, sa vile ya franga au buchuruzi. Njo sijangu ndeza simu tusaidie.
Okay, asante sana. Mnakuwa mnasikiliza namna gani mama wanakuwa wanateseka, wanatoka huku wanaenda kunyumbani, wamoja wanagonjwa, hata hiyo wakuta ya kuwahudumia kuhusu magonjwa wanakuwa wanaikosa. Ndio mama wanakuwa wanatesekana sana. Okay, tutakuwa tumeendelea tu na maoni ya kwetu, mtakuwa mnatambua mengi kabisa, kwani leo tuliamua tu kuja kuzungumza na wamama ambao wanakuwa wanafanya kazi ya uchimbaji madini huku maeneo ya Kibukila. Tunaendelea na kazi. Jambo ba mama.
Jambo sana.
Kwa majina mnaitwa nani?
Mitamba.
Wewe ni Mitamba na wewe unaitwa Okay, tumekuja leo kuwatembelea.
Bintu.
Tunapenda tujue namna gani mnakuwa mnatumika huku maeneo ya Kibukila. Wewe kama vile mama ambao unatumika huku, unaweza kutuelezea mnatumika namna gani?
Shie huku tunatumika tu kubeba mizigo shie peke, kufikisha kumashini pia kulipa, maana shida iko mingi ukibukila.
Kubeba tu mizigo ziko mingi sana, nasheba kuwa tusaidie magumu tu na pitapita kubebaka tu mizigo ja kusomesha watoto na kukulisha, hatuna hata kitu
Bakubwa tu na shie batusaidie.
Kwa hiyo mko na maoni gani ambayo mnaweza mkatoa kwa watazamaji ambao watakuwa wanatutazama popote ulimwenguni?
Teza tu penda batusaidie tu na shie msaada ifike ukibukila.
Msaada kama vile nini?
Msaada sa vile mashini na nusu ya franga kusaidia kusomesha batoto, juu tuweza uza majua na kwa tusaidia kwa kusagisha.
Okay, asante sana kwa kuwapata. Mtu anaweza kuwapata namna gani? Kwa mtu ambaye anazipenda abajue vizuri ama kuwakukia tu kwanza kubapongeza, anaweza kabaona namna gani?
Utaona tu kwa iko kazi kwa tunatumika kwa ukibukila.
huku kukazi tu.
Na mashine yetu kutuandika na kutujua risk yenyewe tuko huku juu tuko mkaliere mingi, lakini kila batu tuko na ngambo yao.
Mnawaka na mtu ambaye anawashimamia?
Tuko na mtu mwana tusimamie.
Okay, asante.
Wa jina la Kibundila Virginie.
Wewe kama vile mwanamke huku fasi ya uchimbaji madini unakuja kufanya kazi gani?
Mie napatikana hapa kufasi ya uchimbaji madini juu maisha iko nguvu. Ninakia beba mizigo saki mzima 25 kilo mimi nabeba inayala tele. Nitazombele sanki ine ndio yale au tano yale sanki leo mwa kupata makuta sasa mwa 6000 francs. Mchana mzima niko panda shuka panda shuka na mizigo ya masaki kumugongo. Maisha iko nguvu, ndio maana tuko akwe huku.
Uko na watoto wangapi?
Niko na watoto tano.
Na avec hiyo kazi yako ya kukuya kubeba mizigo, eske unakuwa ule wale watoto unafikiria kuwahudumia na hiyo makuta?
Ile kidogo napataka ndio nahudumia juu nikikala chini pia watoto watahangaika. Ilifo tu ni nini nitumike. Nilisoma sina kazi na kwa mbeba mzigo. Magumu tu pia.
Na magumu gani mnapitia mnafanya hiyo kazi? Kama wewe kama vile mwanamke unapofanya hiyo kazi ya kubeba mizigo yenyewe iko kilo na wewe unapata ugumu gani wewe kama binafsi kwanza?
Magumu mwili naluma sana. Kiuno naluma, mgongo naluma, mamigulu tunaanza gonza mazizi mbele ya miaka juu ya ile mamizigo.
Na mpaka hivi uko mwanamke ambaye ungali nazala mpaka sasa?
Ndiyo ningali nazala. Na niko nabeba mizigo.
Okay, kwa hiyo unaweza kaomba, unaweza ukatoa ujumbe gani ama unaweza kuwa na message gani ambayo unaweza toa kwa watazamaji ambao watakuwa wanatutazama popote?
Mimi nawazia tu ni msaada kule kwa wale watazamaji wao kwa tutazama, watusaidie na msaada. Tunachoka sie ba mama na mizigo kila siku kumgongo. Tunachoka, watusaidie msaada sawa vile buchuruzi au kanini, watusaidie. Basi kali nini na nini?
Okay, jambo dada, jambo.
Jambo sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Neema Blam.
Unaitwa Neema Bulamu. Okay, ndakana na meeting. Unafanya kazi gani huko?
Kazi ya kusomba bizalu
Kazi ya kusomba bizalu kila siku.
kila siku toko kwa Yesu.
Na unapofanya hiyo kazi unapitia ugumu fulani fulani au unapofanya hiyo kazi ya kuchimba ya kusomba maibu, mamchanga, ugumu gani ambao unakuwa unapitia?
Nabe magumu ya mingi sana, tunateseka tu, mateso ko mingi, kubeba mizigo ni haiko jambo rahisi, tunateswa sana na kubeba mizigo.
Kwa hiyo unakuwa na ujumbe gani kuhusu hiyo swala?
Ujumbe tu tuko nao, kama kunaweza kuwa uwezekano ya kutusaidia she babeba mizigo, wanaweza tusaidia kusudi tupate na shele gisi ya mwanzo ya uchuruzi ya vile na maendeleo ingine ingine kuliko hii kubeba mizigo kila siku.
Okay, na huku ni eneo ya ngambo gani?
Kibukila
Huku ni Kibukila. Kila siku ni huku ndio nakiafanya hiyo kazi ya kuchimba, ya kubeba mizigo.
ndiyo
Okay, asante.
abe nashi, asante.
Asante sana. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa kwa jina la Sulia Devora.
Unapatikana hapa eneo ya Kibukila na wewe umefanya kazi gani?
Nimefanya kazi ya kubeba bizalu.
Kazi ya kubeba bisalu. Unafurahia hiyo kazi ama je?
Hii kazi haina ya kufurahia, sababu ni kazi ya mateso. Tunateseka sana, tunasufrire sana. Na hata viungo vimoja vya vizazi hata sasa tushakuwa bagumba na tuyazeeka.
Na umezeeka, unakuwa na watoto wangapi?
Niko watoto wawili.
Uko watoto wawili. Ila unakuya fanya hiyo kazi ya na unaendelea na kuzala ama je?
Siendelee na kuzala. Jua hii kazi ni ya kufunganisha vizazi mama.
Pole sana. Na kwa hiyo unakuwa na maonyo gani ambayo unaweza ukatoa kwa watu ambao watakuwa wanatutazama?
Kwa watu maoni yenye tuko nao shie bote binafsi batusaidie sana sa vile kutusiporte kui hali yetu ya bizalu tunasufrire, na batusaidie na msaada ya matunzo. Bangale gisi bateze endelea kututunza na shie tuonekane batu kubengine.
Kwa hiyo mnapomaliza hiyo kazi ya kubeba mizigo yenyewe na inawapatia ugumu sana ndani ya mwili. Okay, eske mnapopata hiyo shida ya magonjwa mnafikia kwa kujihudumia kabisa?
Na tunabakia tuna bugonjwa dume tatoka tukibeba ile tunamalizia hayo kurasio hatutapata ingine. Ndio tuna bakubwa ya nchi batusaidie na shie gisi gani tutaendelea na kupata.
Okay. Pole sana dada, na tunakuwa tunakushukuru.
Na kazi ambayo mnakuwa mnafanya, kwani msipofanya hiyo kazi watoto hawataendelea vizuri. Mpendwa mtazamaji, nadhani unakuwa unafuata mengi kabisa ambao yanakuwa yanaendelea huku maeneo ya Kibukila. Wamama wanateseka, wamama mingi wanasomba mizigo, wanaposomba hiyo mizigo wanarudia nyumbani, wa mingi wanagonjwa. Kuna wale ambao pia wanasema pia mpaka sasa kuna wale ambao hawazalaki tena, hawazalaki tena watoto juu ya hiyo kazi ambao wanakuwa wanafanya ya kutesa mwili na ya kazi ambayo inakuwa inabatesa sana bamama. Na hiyo kazi sio ya banamke, ila banamke banajituma kwa hiyo kazi pour wasaidie watoto babahudumie vizuri. Asante sana, asante sana mpendwa mtazamaji wa Elila TV, na kushukuru sana kwa kutumia muda wako kwa kuweza kupata kipindi hiki, kipindi ambacho kilikuwa kimeongozwa nami Elizabeth Mazambia ambaye nilikuwa mbele ya kamera, kamera ilikuwa imeshikiliwa na Esther Shibabu. Leo tulikuwa huko maeneo ya Kibukila kuja kuhoji wa mama ambao wanakuwa wanafanya kazi ya uchimbaji madini, baba Mavodo Mai. Donc kazi yao ni kukamata maibu, wanatosha maji, wanatwanga. Kuna wale ambao wanaenda sagisha, ila wa mingi walisema kabisa wanapitia ugumu ya kusagisha hiyo majiwe kwa kwani hawana msaada ya mashini. Mlisikia namna gani maoni yao? Walisema kama ni vizuri kabisa wangepata hata hiyo mashini moja mbili ya kuwa wasaidia wanapofanya hiyo kazi ya kuokota majiwe na wanaisagisha kwenye mashini. Mlisikia mingi katika kipindi hiki. Nakukumbusha ya kwamba hapa na mji wa Kamituga ni yapata kilomita 20, ila sisi watazamaji, ila sisi watangazaji tuliamua kutoka Kamituga kuja kuhoji wa mama tu, ingawaje safari ni ndefu, ila tulijitahidi kwa kuja huku ili tuonane na wamama tujue ugumu gani wanakuwa wanapitia. Basi ndakuwa na kuacha kwanza na nimekaribisha kwanza kwa mara nyingine, mtakuwa mafaida vipindi vyetu vya baadaye. Bye bye.
Indépendance chacha tozuie.
Elila TV, ensemble nous pouvons. Elila TV, ensemble nous pouvons. Pamoja tunaweza, pamoja tunaweza. Ah, bakaka, badada, bamama, batoto ya kwetu, Elila TV njo yetu. Kwa maactivités yetu yote, reportage bitu gani, mie Kazembe Vianney napasha enda kwa Elila TV. Karibu sote surtout soutenir TV yetu Elila TV. Ensemble nous pouvons, pamoja tunaweza.